Vipi ndugu?
Fresh kabisa.
Kwema?
Umependeza sana. Umependeza pia. Nafurahisha kuona mnapendeza.
Nafurahisha eh? Sawa, umeshuhudia mechi ambayo imewakutanisha mabingwa wa Safari lakini pia Young Africans, timu ya vijana wakiwa wamechanganyikana kidogo na senior team. Kwako ilikuwa ni mechi ya namna gani? Yanga wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-1, na ni kama Yanga wao hawajali wanacheza na nani wala ni timu ya aina gani. Kipigo kiko pale pale.
Mechi nzuri, ni graduation ya soka la Tanzania kwa maana ya mabingwa wapya. Ishi kubwa zaidi ni Safari. Safari Lager, vijana ambao walikuwa wanapaswa kuonesha ubora wameonesha, Yanga wameonesha. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa ni kuona vijana wapya wanafanya kitu gani. Kwa hiyo pongezi kwa Yanga, pongezi kwa kampuni ya bia ya Safari kwa kitu alichokifanya, initiative nzuri ya kuona vijana wanapata opportunity.
Kwa upande wa vijana ambao wametafutwa kwa mikoa takriban yote Tanzania, kiwango chao nakizungumziaje? Mkutana na Young Africans ambao wao wana muunganiko na wako muda mrefu sana pamoja.
Man of the match ni Kelvin Komba, kijana kutokea Mbeya. Safari wamezunguka mikoa minne, vijana 1500 wamepata wachezaji 22. Exciting players, wanakosekana kwamba uzoefu, wamecheza kwa Mkapa kwa mara ya kwanza ugeni, lakini so far impressive, wameonyesha ubora.
Farhani, pengine tumeona baadhi ya nyota ambao wamecheza kwenye Safari. Tumeona kuna baadhi ya nyota wamekuwa na kiwango bora. Mchezaji gani ambaye amekuvutia wewe kwa upande wako kwa leo?
Kelvin Komba yule kijana man of the match, lakini pia Nanguka kwa Young Africans wameonyesha ubora mkubwa sana. Nanguka alikuwa anacheza kama libero, kama sweeper, ukomavu, utulivu. Kwangu mimi walikuwa very impressive na ni vijana ambao wana future kubwa sana. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Sawa, Farhani, tunafahamu wewe Chama ni mshikaji wako sana na watu wanasubiria tu muda mchache kutoka sasa yeye kwenda kuhitimisha mkataba wake na Simba Sports. Kauli yako ni ipi kwa mtu ambaye anafanya vizuri sana na unamhusudu kwa sababu ni mchezaji bora na anafanya vizuri? Farhani, tunafahamu bana uko na ukaribu sana na Mwamba Lusaka Chama, na watu wanahesabu masaa tu, wanasema kwamba muda mchache kutoka sasa mambo yanaenda kumalizika kwenye mkataba wake. Pengine ukikaa naye nini hasa anazungumza yeye mwenyewe kusalia ligi kuu au kusalia Simba, lakini pia comment yako kuhusiana na yeye na ubora wake ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ni mchezaji ambaye anatajwa sana kwenye kila dirisha la usajili kutimkia Young Africans.
Clatous Chama ni mchezaji bora wa muda wote kuwahi kutokea kwenye historia ya mpira wa Tanzania. Sio opinion, ni fact. Fact inatetewa kwa namba. Hakuna mchezaji yoyote wa Tanzania hii ambaye anacheza ligi kuu hivi sasa ambaye yupo kwenye orodha ya wafungaji bora wa muda wote wa CAF Champions League, kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ni Clatous Chama peke yake. Ukimtoa Mbwana Ally Samatta Popa ambaye amehudumu lakini baadaye ameondoka, lakini ni Clatous Chota Chama unamtaja. Clatous Chota Chama katika orodha ya wafungaji 15 ama 10 bora barani Afrika, 15 bora barani Afrika, ni moja kati ya viungo pekee watatu ambao wapo kwenye orodha hiyo. Ana mabao mengi katika eneo la kiungo. Utataja strikers, lakini katika viungo watatu yupo Clatous Chota Chama. Ni mchezaji ambaye ashaikuwa MVP, mchezaji ambaye ana numbers za kutosha kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo ni mchezaji bora kuwahi kutokea kwenye historia ya mpira wa Tanzania ligi kuu. Tunaweza tukawa tunabishana, tunaongea, lakini facts zinatetewa kwa numbers. Mtataja Stephen Aziz Ki, lakini Aziz ameperform one season, anahitaji msimu miwili, anahitaji msimu wa tatu, anahitaji kuonesha ubora mkubwa sana. Lakini to me Clatous ni mchezaji bora sana. Kuhusu Clatous Chama, mkataba wake kuelekea mwisho na Simba, that's true. Mwishoni mwa mwezi huu mkataba wake unaisha na Simba Sports Club. Maana yake anakuwa mchezaji huru ambaye anakuwa na uwezo wa kwenda popote ambapo anapotaka. Kuhusu wapi ambapo Clatous Chama anataka kwenda, mimi binafsi yangu napenda ama ningependa kumwona Clatous Chama anasalia ndani ya soka, ndani ya klabu ya soka ya Simba. Binafsi yangu, kwa maoni yangu binafsi. Lakini mpira wa miguu kwa shabiki ni burudani, kwa mchezaji ni kazi na ni biashara pia. Kuna maslahi, wana familia wachezaji, wana malengo yao binafsi.
Kwa hiyo kwa mchezaji mapenzi ni kwenye fedha, kwa shabiki mapenzi ni kwenye beji ya klabu. Kwa hiyo wapi ambapo Clatous Chama ataenda kucheza msimu ujao ni pale ambapo wamekidhi mahitaji yake, wamekidhi kile ambacho wanahitaji, na mimi hapo ndipo ambapo ataenda kucheza.
Bila shaka Farhani, na wewe umesikia lakini pia kuona kwenye mitandao wanatajwa sana kwenda kwenye klabu ya Young Africans. Na wengi wanathibitisha hilo, wanasema tu kwamba ni muda tu ufike tutaona atakwenda kwenye timu hiyo. Unafikiri inawezekana kwenye hili?
Big names make big stories. Wewe ni mwandishi, moja kati ya sifa ya habari ni prominence. Chama ni prominent figure, mchezaji mkubwa ambaye mara nyingi amekuwa akihusishwa na klabu ya soka ya Yanga. Naamini ni ndoto kwa Yanga kuwa na mchezaji kama Clatous Chota Chama. Ni ndoto ya Yanga kuwa na mchezaji kama Clatous Chota Chama. Ni ndoto ya mashabiki wa Yanga kumwona Clatous Chama anacheza kwenye timu yao. Lakini pia kuhusishwa kwa Chama na Yanga, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaelekea mwisho wa mkataba. Any team inaweza ikahusishwa, Yanga inaweza ikahusishwa, Azam, timu yoyote inaweza ikahusishwa naye kwa sababu ya ukubwa, ubora wa mchezaji, lakini pia ubora na ukubwa wa timu. Mimi nimesikia kama ambavyo wewe umesikia kuhusu Chama kwenda Yanga, ila ninachofahamu timu zote kubwa zina ofa kwa Chama, Chama ana ofa zao, lakini mwisho wa siku mimi binafsi naishia kwenye kushauri au wengine mimi ni mwanangu, mimi ni mshikaji wangu ambaye tunapiga story, mimi naishia kwenye kushauri tu, nashauri. Wengine pia naamini wanaishia kwenye kushauri. Mwenye maamuzi ya mwisho ni mwanasoka mwenyewe. Kwa hiyo maamuzi ya wapi ambapo Clatous Chota Chama anaenda kucheza msimu ujao, mimi sifahamu pia kama ambavyo wewe ufahamu na mimi sifahamu, lakini mimi nilishauri wakati ambapo mimi nafahamu.
So wengi wanafikiria endapo akafanikiwa kweli akajiunga na Young Africans, wanasema namba kuipata kwa Young Africans kwa namba ambayo anacheza Chama pengine itakuwa ni ngumu. Unaiona nafasi yake je?
Chota Chama anacheza ndani ya Yanga. Hakuna timu kwenye huu ukanda, yani chukua Zambia, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Madagascar, Eritrea, Somalia, wapi Mauritius, timu zote hizi Clatous Chota Chama anacheza bila shida yoyote.
Anaanza.
Hata Young Africans anacheza. Mpira uko hivi, ndugu zangu waandishi, kuna role na position, kuna nafasi na majukumu. Clatous Chota Chama anaweza kaenda Yanga akacheza nafasi nyingine kwa majukumu mengine, ama nafasi ile ile kwa majukumu mengine. Ni role na position. Stephane Aziz Ki, Yanga kama Chama anaenda Yanga, ana uwezo wa kucheza na Azizi, ana uwezo wa kucheza na Pacome, ana uwezo wa kucheza na Max, kwa sababu ameprove akiwa na timu ya taifa, ameprove popote pale anaweza akacheza na mchezaji yoyote. So to me, kama anaenda Yanga naiona nafasi yake, na si Yanga tu, timu yoyote Afrika hii kusini mwa jangwa la Sahara, Clatous Chama anacheza.
Unafikiri labda